Tunatakiwa kufanya nini katika hiyo misingi ambayo waanzilishi wamesimama nayo? Waefeso 5 mstari wa 15. Waefeso 5 mstari wa 15 mpaka 17. Inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeshaandaliwa misingi. Kazi yetu ni rahisi kupita alipokanyaga Baba, sisi tunapita. Unaona unyayo umepita, sisi tunapita pale. Sisi tuna nafasi nzuri, maana aliyetangulia amevuka vihunzi vingi. Ameumia sana kwa sababu mwisho aliuona unaenda kuwa wapi. Nafasi yako na mimi ni kuangalia sana jinsi tunavyoenenda. Je, bado niko kwenye msingi ama nimeuacha msingi nimetengeneza wa kwangu? Je, niko kwenye msingi bado ama kuna mahali nimelegea? Angalieni sana, tuko kwenye zama za mwisho. Tunatakiwa kuukomboa wakati. Kila wakati wa kutazama Bwana Yesu ukija leo, ukifika sasa hivi utaikuta imani. Ukifika sasa hivi bado niko na wewe. Ukifika sasa hivi kwenye misingi ulionipanda bado nipo ama nimehama? Haleluya. Nafasi ni ya kwako. Efeso 5 mstari wa 10 anasema, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. Kiko kipengele cha kuhakiki. Licha ya kwamba umejua tu haitoshi, lakini je, una hakiki? Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo ninatembea kila wakati nijitathmini, bado niko kwenye njia, nina hakika bado niko kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Mkihakiki nini mpendezayo Bwana. Na ile Waefeso 5 mstari wa 17 inasema, msio wajinga bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Kanaani, tunajua mapenzi ya Mungu ni yapi? Haleluya. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Wathesalonike wa kwanza sura ya 10, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tufurahi siku zote. Ni mapenzi ya Mungu tuombe bila kukoma. Ni mapenzi ya Mungu kushukuru kwa kila jambo. Haleluya. Furahi, omba, shukuru. Mwambie jirani yako, furahi, omba, shukuru. Furahi, omba, shukuru. Mara zote Baba huwa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kwake Baba katika watoto ambao wanataka kukunywa wewe ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu nataka ni kumnywa. Unajua kumnywa? Ukikinywa kitu unakuwa matokeo ya kile ulichokunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinywa sumu utakuwa matokeo ya kile ulichokunywa. Bwana Yesu asifiwe. Ukinywa afya utakuwa matokeo ya kile ulichokunywa. Mara zote Baba hufurahi. Na furaha ni kanuni bora ya kuvuta mema kukujia. Bwana Yesu asifiwe. Nikilitambua hili, siku zote mstari wangu ni kufurahi. Baba ongea yake huwa ni kama acheka cheka fulani hivi, ile nimeikopi. Haleluya. Siku zote mimi ni kufurahi. Siku zote mimi ni kuwa na changamko, kwa sababu najua nikichangamka mema yanafuata. Ninaulinda moyo wangu, ninaupenda moyo wangu. Siruhusu adui kuvunja moyo wangu. Siruhusu vitu visivyofaa kuumiza moyo wangu. Wafilipi 4:8 inasemaje?
Yoyote, ikiwemo wema wowote, yatafakarini hayo. Basi kazi yangu ni moja, jambo likija nalipima. Kwenye hili jambo kuna wema humu? Tiki. Kuna furaha humu? Tiki. Kuna amani humu? Tiki. Kuna haki humu? Tiki. Kuna wema humu? Tiki. Nitakaa katika hilo jambo, maana litanitunzia kufurahi kwangu, litanitunzia amani yangu. Na jambo likija nikapima kwenye mezani, hili litaniumiza moyo, hili halina staha, halina sifa nzuri yoyote, pita mbali, moyo wangu na utunza. Haleluya! Usiruhusu mwanakana ni kitu kidogo kidogo kikuumize moyo wako. Sio hasara kutupilia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yatokanayo ni makubwa kuliko ukishikilia. Haleluya. Na mwishoni ninapoendelea kumaliza, kwa nini sasa tuko hapa? Haleluya. Tuko hapa kwa sababu ya misingi ambayo tayari imewekwa. Haleluya. Misingi ya baba zetu walioiweka, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Wana wa Mungu wanasema mtoto wa Mungu ni Mungu. Kwani haujaona? Haujasikia? Haujasoma kwenye kitabu? Inasema hivi, Yesu ni mwana wa Mungu, naye ni Mungu. Haleluya. Wewe mwana Kanaani ni mwana wa Mungu. Wewe mwana Kanaani ujivunie kuwa mtoto wa Baba. Haleluya. Lakini je, ni njia gani iliyo bora ya kumfanania Baba? Kwa kujua ya kwamba mimi ni mtoto wa Baba, mimi nimepandwa katika misingi ya Calvary Assemblies of God. Njia bora ya kumfanania Baba ni kuiga. Sema kuiga. Muige Baba. Yes. Kuna mambo gani ambayo yanakufanya uendelee kubaki Kanaani, ukayaiga, ukasema haya ya kwangu? Haleluya. Sehemu pekee tunaona Mungu anatutaka tuige. Twende Waebrania 13 mstari wa 7. Waebrania 13 mstari wa 7. Inasema hivi, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Haleluya. Mwambie iige imani ya Baba. Iige imani ya Baba. Yes. Kwa kuiga imani tunamkumbuka Baba aliposimama, aliposema wanangu muwe na furaha. Nachukua hiyo kama fursa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie siri. Haleluya. Kitu chochote Baba akisema, mimi ninatafuta fursa. Sema fursa. Akisema furahi, natafuta mahali pa kuifanyia hiyo kazi furahi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno la Mungu hapa madhabahuni, amini tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Pastor Ngumwika alifundisha amini tu. Tunakumbuka ile somo? Ile siku mimi ni mwalimu, lakini pia mimi nafanya biashara. Hello? Yes. Katika biashara ninayofanya, nafanya na kampuni ya Alliance Motion Global. Sasa kuna pointi wakati anafundisha lile somo, nilibakiwa na pointi karibu 50. Ni nyingi sana kuzifikia kabla ya kwenda kwenye anniversary. Alipomaliza nikamwambia Pastor, umefundisha amini tu. Ninayo fursa iko mbele. Ninaitumia hii nafasi. Pointi ziko nyingi sana, lakini ninaamini tu. Hello? Yes, nakumbuka miongoni mwa bidhaa zangu nilikuwa na kakao fulani. Nikasema kwa kuwa ninaamini tu, hebu nenda ukanywe hii kahawa. Hello? Nikamwamini Bwana. Yaani pointi ziliposhuka, yaani mwezi wa 8 ulikuwa unakaribia, nasema Mungu itakuwaje? Lakini ninaamini tu. Siku ya tarehe 1 mwezi wa 8, pointi ziliisha mpaka na kubaki. Kabla ya anniversary, nikatangazwa Gold Executive wa kwanza Morogoro. Nikasema Bwana Yesu, wewe ndio tunayekutaka. Baba anasema tumekusudiwa mambo makuu, tumekusudiwa tuwe watu wa juu. Nikasema nakamata lile neno, nikamwambia Baba, nimerejesha uongozi. Nikasema hakika neno la Bwana linatenda kama ukiamini. Sasa tunapoendelea kumaliza katika kuiga imani, kwa nini tuige imani? Hapo ndo jambo langu la mwisho na kwenda kumalizia. Tunaiga imani ili kuendeleza sasa ile misingi ya vizazi.
Haleluya. Tusipoiga, kuna nafasi yoyote ya kubwa sana ya kuacha misingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuige ili tubaki kwenye mstari. Ni lazima tuige ili imani isichujuke. Lazima tuige ili imani isichakachuliwe. Lazima tuige kwa sababu kuna vizazi vya kurithisha. Lazima tuige kwa sababu imani ni ile ile ambayo Yesu aliposema katika Luka 18 mstari wa 8 akasema, je, nitakapokuja duniani nitaikuta imani? Haleluya. Ni lazima tuige, wana wa Mungu. Lazima tujifunze kwa waliotutangulia. Basi hapo ndipo ninapomalizia. Tutakapokuwa tumeiga, ni furaha ya wazazi kuona matunda. Haleluya. Ni furaha ya wazazi wanapoendelea kuona hakika Kanaani inasonga mbele. Hakika Kanaani bado imelishika neno. Hakika Kanaani bado inapeperusha bendera. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma ile Timotheo 2 sura ya 4 mstari wa 7, anasema nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Haleluya. Atasema hili neno atakapoona misingi imeshikwa vyema, atakapoona misingi inaendelezwa vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika kuishi kila siku, Bwana Yesu asifiwe, katika kazi zangu, katika biashara zangu, ninakutana na watu mbalimbali ambao ananiambia, Abigail, hivi huyu Yesu wako ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna baba mmoja wa watoto wawili na mke wake, tena ni mtumishi wa Mungu, tuko naye kwenye biashara. Siku moja akanipigia simu. Huwa tunakaa tukikaa kwenye mikutano yetu. Baada ya hapo kunakuwa na mawili matatu, watu wanakuja timu mbalimbali, wananiomba ushauri. Siachi kuambia habari ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kuna mahali nitazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kaka nilikuwa napika nyumbani, akanipigia simu. Akaanza kuniambia maneno. Kama unavyofahamu, mimi napenda sana kurekodi, kwa sababu hata nikiwa nafanya kazi zangu napenda kurudia na kurudia ili akae moyoni. Nilipoona nataka kuongea kitu fulani, nikawasha simu, nikaanza kurekodi. Ngoja usikie.
Asante.
Mm.
Kuna kitu najifunza,
Ndio.
yaani naona wivu sana ni kwa namna gani umeweza kuliweka neno la Mungu.
Mm.
Yaani unaweza kuwa unazungumza kitu unasema, "Ah, okay Prince, hebu tufungue sehemu fulani," alafu naona yani unazungumza kitu ambacho ni very fast.
Mhm. Mhm. Mm.
Nataka kuwa kama wewe.
Oh.
I want to be like you.
Wow.
I want to be blind to all temptation.
Mm.
Yaani nataka kuwa kama wewe. Ndio. Na nikiweza kuwa kama wewe, nitakuwa nina furaha, yaani kuliko kitu chochote kilichowahi kunifurahisha.
Mm. Wow.
Na kupitia hili sasa
Mhm.
nitahitaji kurudia sala ya toba.
Mm.
I want to be fresh, kwa sababu inawezekana wakati mwingine huelewi mambo.
Wow. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda haitaendelea. Aliniliza huyu kaka siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ninataka mimi na mke wangu na watoto tuje kwenye kanisa unaloabudu wewe na wote tuokoke. Hapa sasa hivi walikuwa wanamalizia mchakato wa kuhama hiyo sehemu ili waje. Na nitawaleta kanisani na familia na watoto. Wanataka, fikiria ni mtumishi wa Mungu, anataka arudie upya aokoke yeye na familia yake na wabaki hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki mbele kule akasema mimi namtaka Yesu wako. Mbele kule alikuwa anasema Yaani nikikuona wewe namuona Yesu. Nikamwambia wewe, ni neno kubwa sana hilo kuniambia. Nikasema mimi hapa najitahidi angalau nimfananie kidogo. Akasema sio wewe umeshakuwa. Yaani mimi nataka viwango vyako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni baba mtumishi wa Mungu, ana mtoto, ana watoto wawili na mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapotazama haya nasema Bwana Yesu, kumbe matendo yetu yanahubiri zaidi kuliko tunavyoongea. Nikasema Baba, bado nachuchumilia, bado ninajifunza kwako, bado ninajifunza kwako mama. Nisaidie, nionye, nielekeze, ili ile siku moja nisikose. Kanisa, Mungu awabariki sana.